Pauline Kagia. Mimi ni mzaliwa Naivasha, Nakuru County, na nimesoma hadi form 4 na nilianza biashara 2010 hapa Mai Mahiu, lakini nilianza na kazi ya salon. Nikafanya, ilikuwa mzuri, saa hiyo haikuwa mbaya, ilikuwa natupia chakula. Lakini sasa nikaona ni vizuri nibadilishe. Nikabadilisha kwa kupika uji. Uji napika inaitwa Uji Power. Uji Power ni kuchanganya muhogo, mwanga, muhogo na nduma, njugu, mbegu za malenge. Unaiblend na tumaji na maziwa. Alafu unaweka sukari kwa mwenye anataka. Kuna okay, biashara yangu siwezi kusema ni mbaya. Na customer wangu sana ni wanaume. Wanaume sana sana wanapenda kunywa uji. Wanasema inawasaidia. Challenges zenye zilikuwa juu ni kwanza nilifanya utafiti. Mi kwanza hii uji nilikunywa Naivasha. Nikasikia hii uji haina unga. So nilifanya utafiti kama miezi 4 hivi. Nikaenda kwenye mwenye anapika ananiambia unatumia hii, nauliza hii vitu utakausha, usiage ama utafanya aje? Nikaambiwa venye inafanywa. Tena nikaenda kwa mtu mwingine akaniambia machine ya kusiaga hizi vitu ndio shida. Juu saa ile lazima utumie uji ikiwa moto. Lazima sasa maziwa na maji ikiwe moto. So ile mota yake sana sana inasumbua. Sasa mimi nilifanya utafiti yangu. Nikajua mwenye atanisaidia ni mwenye huwa anatengeneza zile machine. Na ndivyo nilitafuta mtu na tuliongea na yeye na akaniambia ile pesa inahitajika kwa hiyo machine. Pia nikachukua another miezi ingine kama 3 kununua ile machine, sababu ni polepole. Kununua viti polepole, kutengeneza meza polepole, bado nikiwa na ile salon. Na sasa nikakuja tu nikafungua. Nikabadilisha nyumba yangu ikakuwa hoteli ya uji. Shida ya capital ilikuwa ni sababu nilikopa mahali. Sasa wakati nilifungua kazi, Mungu naye akanisaidia, nikapata customer, nikaanza kulipa ile kaloan. Kazi yangu inaitwa Kungu Maitu Uji Power. Na niliita hivyo kwa sababu vitu yenye napika hapa ni vitu ya kitambo kitambo, sio vitu ya kisasa. Ni kitu ya utamaduni. Na huwa tunapika, either customer anaweza kuja akunywe uji na pia akunywe na nduma. Tunapika chai, customer anaweza kuja akunywe chai na kule na nduma ama hiyo muhogo. Na pia tunaweza pika githeri na viazi. Kuna shida nyingi. Juu mimi sikuwa najua venye naweza preserve ile uji. So nilikuwa natengeneza uji, customer akuje. Ile uji ikikaa for 2, 3 hours, 4 hours, 5 hours inaharibika sababu ya maziwa. So muda mwingi nilitupa uji. Hiyo ni challenge moja. Lakini sasa nilikuja nikajua ya kwamba unaweza weka maziwa ikiwa hot. Customer akikuja unamblendia uji. Sijaenda siku kama moja sijauza, lakini wakati nilifungua hivi mwanzo mwanzo sales ilikuwa chini. Ni kwa sababu customer wangu nimewazoezesha ati kila siku lazima wakunywe uji. Kama jana sikufanya vizuri, leo ni lazima ningeamka nifanye. Sababu mwenye alikuja jana, mwenye alikuwa anataka hakukunywa jana sababu ya kukosa pesa, atakunywa leo. Siwezi kosa kupika uji, lazima nipike kila siku. Ile kitu baya tuseme, hii ni kusuguliwa tu na kanjo. Lazima ufunge the whole day. Ama ufunge juu huna barua, sababu kazi yako haijapik. Unaweza funga, sasa unaweza fungia customer nje ama ndani. Kuna hiyo ya mihogo, unaweza tumana, pengine hukuwa na mihogo hata kidogo, ichelewe. Customer tu wanakuuliza uji iko, uji iko, lakini hiyo bado inafanya mtu asikie kama anakufa moyo. Muhogo saa zingine inatoka Busia, sio lazima uconnect na watu wa Nairobi.
Wakiletewa kutoka Busia nao wakuwekea kwa Nissan kuja mpaka hapa. Hii ni tofauti kwa sababu hii vitu tunatumia ni vitu ya kutoka kwa shamba direct. Nduma unachemsha ni direct kutoka kwa shamba, muhogo pia ni direct na njugu. Zile uji zingine ni unga ambaye ni mahindi imepeka kwa kisiagi, inasiagiwa, unapika uji. Nutrition nini yake iko na nguvu sana hii. Hii Uji Power iko na nguvu sana kuliko ile ingine. Unaona vyenye zile vitu tunaweka muhogo, nduma, tunaweka juu, tunaweka mbegu za malenge. Hiyo vitu yote kuna zile vitu inaleta kwa mwili, madini zile inaongeza katika mwili. Pia wanaume wanasema pia kama mtu alikuwa chini pia anasikia kama ako sawa.
Ama inawasaidia kwa njia zingine?
Kimwili boma ilikuwa inabomoka. Kwa nikitaka sales kitu ikifika kama 2 years, sales kuwe kubwa juu nipate at least kufungua mahali ingine, nitafute machine ingine niweke mahali ingine. Juu sasa ndio venye nimepata kazi naanza kusave save, sababu machine ndio shida, juu iko na bei kali. Lazima kwanza uanze kusave kidogo kidogo. Juu ikifika hiyo 2 years ama 3 years ukuwe umepata machine. Ukiwa umejiandika ni mzuri, sababu utaweza kupanga kazi yako vizuri, lakini bado kuna hiyo challenges. Juu unajua nyumba ni yako, stima ni yako, lazima ufanye bidii juu umeki kulipa nyumba, kulipa stima, kusomesha watoto na watoto kukula. Lakini kama sasa kama uko kuajiliwa, wakati nilikuwa nimeajiliwa, mimi tu ni mshahara tu inaingia tu, sina mambo na nyumba, sina mambo na stima. Uji Power venye inatengenezwa ni muhogo, nduma, njugu na mbegu. Unachemsha muhogo kando, unachemsha nduma kando na njugu unakaranga na hizo mbegu unakausha. Sasa customer akikuja, unaziweka kwa blender, una blend, una serve customer. Kitambo ilikuwa 50 per cup, lakini sasa tumeongeza kwa sababu ya bei ya vitu ikafika 60. Uji yangu nimeweka katika Mai Mahiu town. Ukienda ukiwa Nairobi, on your way to police station. Ukitoka Naivasha, pita hiyo stage zote, ukielekea Nairobi, ukiingia police station, uji yangu iko hapo. Utaona kwa bao kubwa imeandikwa Uji Power, Kungu Maitu Uji Power. Na pia kuna chakula. Kuja hapa utakula na ukunywe uji. Na mwenye akitaka kunipata ama tunafanya delivery, mtu akitaka napiga simu unapelekewa. Namba yangu ni 0721 921787. Naitwa Pauline. Chakula unaweza pata mukimo, unaweza pata githeri. Chakula ya kiutamaduni. Tutarudi after hii break.
Hello, everybody. My name is Jeremiah Kuria. I am the Executive Director of Ubuntu Life Foundation. And I am one of the clients for Mzee Kenya Studios. And oh, what a joy it has been as a client to work together in partnership. We have been having lots of jobs to do for the foundation as we support the children with special needs, needing lots of photos taken, lots of videos. And the work has been of high quality. I've appreciated that. And more than anything else, I've enjoyed the commitment of the team of Mzee Kenya Studios, because they are always committed. They are always there. And when you agree on the timelines, they always do it. If you say 3 p.m. on Friday, 2:55, you have all your videos, all your photos, good quality. I've enjoyed as a client, and I just highly recommend that you continue to support the work that Mzee Kenya Studios is doing. And so continue watching, This channel of Mzee Kenya Studios as you continue to enjoy all the things that will be coming later on. Asante sana.
Mzee Kenya Studios, substantial quality precision.
Hi, I'm Mary Njeri, a beautician by profession, or rather a hairdresser by profession. I'm a client of Mzee Kenya Studios Photography. I'd like you to follow all his social media platforms. Keep watching this video and subscribe to both of their YouTube channel. Thank you for watching.
Mzee Kenya Studios, substantial quality precision.
Mzee Kenya Studios is a production house solely determined to offer you substantially quality precise services. We are brim equipped to offer film production including movies, documentaries and advertisements, photography and photo mounting, live streaming, events, feature story and music videos, graphic design and printing, voiceovers and DJ and sound services. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our two YouTube channels. You can also email us at mzeekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision.
Lejeni Mamorio.
Ai, ai.
Ai, fiti fiti.
Ai.
Alafu itakuwaje?
Ai, ai.
Alafu mbona huyo mzee anaonekana kama ameboeka hivyo?
Sasa usikie huyu mori yangu hapa hivi. Kuna venye alikuwa aite msee wake nini wa shoot. But then huyo msee haturn up. Walikuwa enda shoot na manzi yake. Then huyo msee alikuwa already ashalipa 5K, 5K mzima. But then huyo msee akimpigia ashiki simu, hapatikani hadi ya show up manzi. I think huyo msee ni kukoniwa amekoniwa.
Eh, bro, umekoniwa?
Ai ba.
Manze hadi sijui nifanye nini.
Bro, kwani hujua sema Mzee Kenya Studios?
Wapi?
Like hiyo kampuni inakuanga legit. Like wanafanyanga film production, photography kama yenye ulikuwa unataka, graphic designs, voiceovers, yani kila kitu kwa hiyo field.
Walai.
Hebu angalia, hebu toa simu angalia kwa YouTube channel yao.
Unaweza ona kuna mafilms hapo, nini, documentaries, unacheki sasa una subscribe hapo. Pia bado kwa Facebook wanajiita Mzee Kenya Studios. Cheki kuna samples za picha huku, pia Instagram. Yeah, unaona unaweza follow. Kwa hata ukicheki kwa hii timeline yao, pia unaweza ona picha ni legit, high quality.
To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our two YouTube channels. Also email us through mzeekenyastudios@gmail.com or call on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios, substantial quality precision.
Tumerudi tena na my hobby ni kusoma novels, kusoma magazine na gazeti. Sasa ni gazeti ninasoma.
Wenye anaingia course ama college ama university, ningemwambia mtu asomee kitu ambaye atafanya na mkono yake, si kitu anategemea kuandikwa na serikali, sababu watu wengi sana wamesoma na wanataka kuandikwa. Kama ni kazi walimu, walimu wamejaa. Kama ni madaktari wamejaa. Na kabla yule aende retire, watu wengi sana wamesomea. So, lakini kama umefanya kazi yako na mkono yako, utafungua mahali tu na uendelee na kazi. Haitahitaji ati mtu mwingine aretire juu na wewe uandikwe pale. Yeah. Sababu sasa ile umefungua kazi yako, umeandika mtu mmoja ama watu wawili ama watu watatu. Sasa kama huyo nisemwambia after tu job aandikwe kwanza. Akiandikwa asave juu aweze kujifungulia kakazi kake. Juu hataweza kutoka shule immediately aweze kukazi, hana capital. Lazima kwanza aajiriwe mahali fulani na asichague kazi yoyote. Aandikwe apate capital juu aanze kazi yake ya mkono. Sasa anaweza kuwa na degree ya walimu, anaweza kuwa na degree ya nursing, na apate ile kazi, aache degree kando. Kama ni kazi ya matunda inapatikana, auze matunda. Kama ni kazi ya kuuza mayai, auze mayai yake. Ni kwa sababu by the end of the day atakuwa na pesa yake kwa mfuko, hata kama ako na degree. Hiyo degree yake tu bado itamsaidia baadaye. Kabla aanze, kwanza apate advices na akuwe na capital. Advices ni kama ile place anataka kuweka ile kazi. Ni kazi ni pesa yake itapotelea ama ni kazi itapick. Sababu kama nguo tuseme nguo mpya, hiyo ni mzuri, lakini huwa nguo mpya zinaenda na design. Unaweza nunua nguo leo, lakini by next year ama by 6 months ile nguo ishe ile design yake ama ile fashion. Sasa unaona kama hatakuwa ameuza, hatapata anything. Kama tuseme ni kama uji. Uji lazima uadvertise uji yako vizuri sana na umake kitu kizuri, sababu ma customer wanataka kitu kizuri. Kama ni hiyo tunaweka njugu, customer mwingine anakuambia niwekee njugu mingi, weka njugu, usipike muhogo peke yake na muhogo ndio inakuwa the main. So lazima ukiweka hiyo kazi yako, make sure kila customer anafurahia. Customer is always right. Hata akikwambia uji yako si mzuri, mwambie by next time itakuwa mzuri. Nitaangalia mahali hayajakuja vizuri. Huwa tunafungua kabisa kabisa, tunafungua saa 1 officially. Na the whole day tunapika, tunauza, tuna deliver uji the whole day mpaka saa 6 ya jioni. Hiyo ndio mwisho wa kudeliver uji. Lakini kufunga tunafunga saa 3 ya usiku.